Hii timu unaona hapa is the team that is going to send William Samoei Ruto home to Sugoi. Now, when history is written, itaandikwa siku hii tulikuwa Wamunyoro. That history will be written in golden letters that this is where the journey began ya kupeleka Ruto Sugoi. Mko tayari aende nyumbani? Zakayo aende asiende? Kasongo arudi, asonge asisonge? Rais wetu ameorodheshwa kuwa the most corrupt president on the African continent. Kama yeye ni number one Afrika, dunia amekuwa recorded kuwa the second most corrupt president after Assad wa Syria. Syria imemtimua their corrupt president Assad. Ameenda wapi? Nyumbani. Meaning rais wenu sasa ndio nambari moja mfisadi rais dunia nzima. So for us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu? Hey. Ngai no mwega na hinda ciothe, mulembe muli moyo musangalile. Kwanza niwaletee salamu kutoka Western Kenya. Mmezipokea? Tumetoka huko asubuhi ya leo, tumekuwa huko jana, sababu kuna kesi kubwa sana. Kuna jamaa anaitwa Arap Mashamba anataka kunyang'anya Wakenya mashamba kila pahali. Tumeona huko Umasaini watu wanalia, tumeona huko Ndabibi Naivasha watu wanalia, ukienda Turkana hata pwani wanalia. Kwetu kule Western tuko na ile kampuni ya Nzoia ekari karibu 24,000 Arap Mashamba anataka kutunyang'anya. So tumekuwa tunafanya kesi jana, na nikaambia wazee Luhya Council of Elders ya kwamba leo dada yetu Martha Karua anaenda Wamunyoro, na yeye akiwa mgeni wetu wa heshima leo lazima nimshukuru. Wakati Riggy G alikuwa anatimuliwa, wakati Riggy G alikuwa anakuwa isolated, alikuwa kiongozi wa kwanza mlima huu to give her brother a warm sisterly embrace na kumkaribisha kwake. Martha, we must thank you for your leadership. Na wakati huo Riggy G akasema naye pia atamwalika hapo Wamunyoro. Na leo tumekuja hapa hii timu kusindikiza mgeni wa heshima Martha Wangari Karua. Tunashukuru sana wa gracious host Mheshimiwa Rigathi Gachagua with your dear wife Pastor Dorcas. Wakati walikuwa wanatimua Gachagua walisema, "Oh, this is the villager, tutamrudisha huko kwa kijiji." Sababu hiyo wamefanya Wamunyoro to be the most famous village in the Republic of Kenya. And we are so proud to come to Wamunyoro village. My brother, asante kutukaribisha hapa kwako. But this journey for us kutoka Western was a very nostalgic journey. Sababu tulikuja safari hii miaka zaidi ya 20 iliyopita. Wakati huo tulikuwa tunamsindikiza ndugu yangu marehemu Wamalwa Kijana. Alikuwa anakuja mlima huu kwa mwaliko wa Mwai Kibaki, hayati rais wetu. Nilipoambia wazee nakuja hapa, wakanituma na Council of Elders wako hapa. Wakanituma na team ya viongozi from all the five counties za Western na ndugu yangu Malala, wote tuko hapa Wamunyoro. Lakini zaidi walisema tuje na wale wazee waliotembea na Wamalwa wakati huo, wakamuunganisha na Kibaki na mlima huu, wakamuunganisha na Ngilu na Kalonzo huko Ukambani, wakaunda serikali ya NARC. So today as we come to this famous village of Wamunyoro, tunataka tuambie William ile wazee walisema during that visit tukija kwa Kibaki ya kwamba their days were numbered, the Nyayo era was coming to an end. Na wakati huo tulisema for Moi na KANU the die was cast. Hii team unaona hapa is the team that is going to send William Samoei Ruto home to Sugoi. Na when history is written, itaandikwa siku hii tulikuwa Wamunyoro. That history will be written in golden letters that this is where the journey began ya kupeleka Ruto Sugoi. Mko tayari aende nyumbani? Zakayo aende asiende? Kasongo arudi, asonge asisonge?
Sisi Western tumeamua tunasongesha Kasongo, ni jirani wetu, arudi kule Sugoi. Hapa mlima umeamua. Sisi pia tumesema siku ya leo ya kwamba wale wanauliza ati hatuna sababu ingine other than Ruto must go. Twataka tuseme leo Ruto, tuko na nia, tuko na uwezo, lakini zaidi tuko na sababu ya kukupeleka nyumbani. Nchi hii ya Kenya, kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inaenda inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma. Rais wetu ameorodheshwa kuwa the most corrupt president on the African continent. Kama yeye ni number one Afrika, dunia amekuwa recorded kuwa the second most corrupt president after Assad wa Syria. Syria imemtimua their corrupt president Assad. Ameenda wapi? Nyumbani. Meaning rais wenu sasa ndio nambari moja mfisadi rais dunia nzima. So for us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu? Leo tumesikia wale wamekuwa naye Riggy G wakati amekuja Kitale kuzika rafiki yake, alikuwa kwa provincial administration. Nilimuuliza, bwana Riggy G, tumesikia kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sio Kasongo. JKIA ilikuwa inaenda, Ketraco ilikuwa inaenda. Nikauliza deputy president, huyu mtu Adani mmetuletea, alifukuzwa India, akafukuzwa Sri Lanka, akafukuzwa Bangladesh na hata Australia. Riggy G hakunijibu. Baadaye nilipomuuliza akaniambia hiyo kitu ilikuwa ni ya mdosi. Mnajua mdosi yake alikuwa nani? Si ni Kasongo. Leo Linturi, mambo ya impeachment. Sisi wana DAP ndio tulileta na bwana Wamboka ile motion ya impeachment ya bwana Linturi, sababu sisi ni wakulima huko Kitale, hatukutaka fake fertilizer. Leo Linturi amesema tukiwa Wamunyoro hapa, si ametoboa ya kwamba mwenye mbolea ni nani? Mwenye mbolea gushi ni nani? Tuna sababu, hatuna sababu? Vijana wametekwa nyara, Gen Z wamewawa. Leo Attorney General ambaye kijana yake alitekwa nyara akawawa, mumesikia JB Muturi na amesema simu moja kutoka kwa Ruto kijana yake akaokolewa. Vijana wengi wenu hapa Nairobi, kila pahali waliwawa. Mwenye abductions basi ni nani? Tuna sababu ya kumtoa, hatuna sababu? So leo tuwaambia tuna sababu, tuna nia na tuna uwezo. And this is the team that will send him home.